Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Yes, ni kwa mara nyingine tena I2 Espoir tupo kwenye mzunguko ule wa maandalizi ya fainali ambayo itawakutanisha wao na timu ya The Fighters kwenye hatua ambayo ilikuwa inatafutwa na walio wengi kama takriban timu 28 ambazo zilishiriki ligi ya JRS awamu ya tano za msimu wa tano, lakini I2 Espoir tena ambao ni mabingwa wa timu wa ligi ya Shabani Cup, kombe la dala bado wanalo na wanatamba nalo, lakini wapo kwenye mchakato tena ambao sio mwepesi sana kama tunavyouona. Kocha Mtume, moja kati ya makocha ambao sasa hivi wapo kwenye vitabu vya shirikisho kwa asilimia kubwa sana, lakini wamevijaza sasa hivi. Kocha, ni kwamba tumekutana tena kwenye maandalizi ya fainali. Mwanzoni uliniambia kwamba ni lazima na ni kweli hayawi hayawi ndio yameanza kuwa kama ulivyoandaa. Wachezaji na maandalizi yanaendeleaje?
Wachezaji na maandalizi yanaendelea vizuri.
Okay.
Kwa hiyo nimeshukuru Mungu kwa sababu wachezaji wote wako kwenye performance nzuri, sina majeruhi na wachezaji wangu wote wako vizuri, maandalizi yote yako safi kabisa.
Yapo safi. Nice. Wewe ni bingwa, ulicheza dhidi ya Aigle Noir fainali ya ligi ile ya watoto, ni si watoto wadogo, ni Shabani Cup, lakini pia ile unaandaa fainali ya JRS ikiwa ni fainali yako ya pili kwenye ligi za JRS. Ulijisikiaje binafsi kuona umetinga hatua ya fainali, maana ni wa kwanza sasa hivi kucheza fainali mbili za JRS?
Ya, nimesikia vizuri sana na nimefurahi sana mimi kuingia kwenye fainali ya pili ya JRS kwa sababu mimi ndo bado ninalo kombe la JRS na nilipenda kutetea sasa ubingwa wangu ili kuonyesha umma ama watu wote kwa kujua kweli sikubahatisha.
Okay.
Na ndio maana hapa nimeshukuru sana tena mno na nimefurahi sana kuingia kwenye fainali yangu ya pili ya JRS.
Yes, fainali ya kwanza ulikutana dhidi ya timu ya IDE EE Renaissance. Hii leo unakutana na The Fighters ambao wao walicheza na EA tena wakamtoa kama ulivyomtoa wewe kwenye ile ile msimu ile ile ambao nyie mlikuwa mnacheza fainali. Unahisi labda fainali hii itakuwa ya aina gani upande wa timu ya I2 Espoir?
Ya, fainali itakuwa ni fainali nzuri kwa sababu tayari wachezaji wangu wameshakuwa wazoefu wa makombe pia na wameshakuwa mazoefu wa nani wa fainali. Najua watu tetemeka tena na naheshimu timu pinzani ambayo nakutana nayo kwa sababu na wenyewe wanataji kama hili. Naona, lakini kweli najua fainali tu itakuwa vizuri kwa sababu wachezaji wangu wote wako safi.
Yes, umekuwa ni mzoefu sasa hivi wa kucheza fainali. Kitu gani ambacho labda wewe unahisi ni msaada tosha kutoka kwako kinachokusaidia kucheza fainali sasa hivi imekuwa kama ni kawaida yako na mazoea sasa hivi?
Ya, kitu ambacho mimi kweli najisifia sana kwa sababu nishakuwa kama ni kawaida kucheza fainali. Kwa cha kwanza tu nina wachezaji wazuri na wananisikiliza na ndio maana sina ule utetelezi wa kusema siwezi nikafika fainali. Mimi naamini kila kombe na kila ligi ambayo itakayokuwepo lazima nitafika fainali ama kwenye group stage nzuri, kwa sababu nina kikosi kizuri na nategemea kikosi changu kiko safi.
Kiko sawa. Unahisi kikosi chako, uzuri wa kikosi umetokana na uzoefu wa wachezaji uliosajili, aidha ni wachezaji ambao umetengeneza wewe, aidha wana kipaji kile cha kizalikio?
Ya, mimi ndani ya kikosi nina wachezaji ambao nimetengeneza mimi na ndo walio wengi mpaka sasa hivi nilivyocheza ligi ya JRS, mnajiona kweli wachezaji. Mimi timu yangu ilikuwa nasajili sana, lakini sasa hivi nategemea wachezaji wangu kwa sababu nawakuza. Sasa hivi na ndio maana niliwapima ligi hii ili niwaangalie na wenyewe kiwango chao kikoaje, na kweli wamenifanyia vizuri mpaka nimefika fainali, na ndio maana hapo nimetegemea kweli wachezaji wangu wako safi na nina hakika kweli kombe nitalichukua.
Yes, unahisi labda ile wanaofanya makocha wengine wakifika fainali wanakibwaga kikosi ambacho walikuwa nacho, wanawatafuta wachezaji kutoka nje. Unahisi labda ile falsafa na yenyewe ni nzuri kwenye mpira wa hapa nyumbani, aidha inasaidia timu kitu gani?
Ya, kwenye upangaji wa kikosi unakuwa na kikosi chako ambao umeanza nacho, lakini kufika fainali ukipata wapya unawasahau wale wachezaji ambao ulikuwa nao, sio vizuri. Yaani tunavunja sana wachezaji wetu mioyo, na ndio maana unakuta wachezaji wengi wa wazawa wanakuwa wanakimbia matimu kulingana na kama hicho. Lakini mimi kweli sinaga zoea kwa sasa bana, nimepata huyu huyu sasa kaja ni mtu ambaye nimeanza naye vizuri. Naona. Kwa hiyo mimi kweli naona kama makocha wenzangu wako wanafanya vibaya sana Unaona, kuwatoa wachezaji wale ambao wameanza nao kwa sababu wamepata wapya sio vizuri, lakini mimi siwezi nikabadilisha kikosi. Kikosi changu ni kile kile tu ambacho umezoea kukiona, na wachezaji wangu ni wale wale wazawa ambao nitacheza nao finali.
Yes, ni kwamba ukiachana na kikosi ambacho kilichukua fainali ya Shabani Cup, wachezaji wangapi ambao ni wapya kwenye ligi hii ya JRS?
Ya, kwenye ligi ya JRS yani nina mchezaji mmoja tu ndo nani ambaye nimechukua, ni wawili pia na golikipa. Naona ndo nimeongeza kikosi kidogo, ni wawili tu ndani ya kikosi changu, lakini wengine wote ni wale wale.
Yes, una mpango gani kuhusiana na kuongeza kwenye fainali ambayo inakuja?
Kwenye finali hii ambayo naocheza kesho kutwa hapa Jumanne, yani siwezi nikaongeza kikosi, kikosi ni hichi hichi, siongeza kikosi, ila labda naweza nikaongeza kikosi kwenye finali nyingine nayokuja ya ngao ya jamii.
Yes, ni kwamba kijiji hichi kina sapoti sana timu ya I2 Espoir kwa hali na mali. Unahisi labda msaada wao na wenyewe unasaidia timu kitu gani? Maana mnacheza kama timu lakini pia nje ya uwanja mashabiki wanasikika. Unahisi na wao wanasaidia timu kufanya vizuri?
Ndio, yani nashukuru sana mashabiki wangu wa Espoir, wanatupa support kwa sababu wenyewe wachezaji wa 13 wanatupa support sana, masa zao, ndio maana sisi tunafanya vizuri. Yani bila mashabiki hawezi kufanya vizuri. Yani kweli wanasaidia sana, na ndio maana mimi nafika sehemu nzuri. Nisingekuwa na mashabiki najua hapa ningekuwa nimeshafeli. Kwa sababu mashabiki wenyewe unawaona shamra shamra zao nje ya uwanja, na wachezaji wakiwa mule ndani ya uwanja wakiona mashabiki wao wamejana kule wanapiga vile vimboreketa vyao nini, wanakuwa wako safi sana zaidi.
Yes, kitu gani ambacho labda unakiogopa kutoka kwa timu pinzani ambao ni The Fighters kutoka E ya tatu kule?
Ya, mimi nasema nawaheshimu timu pinzani ambayo tutacheza nayo finali, lakini siwaogopi. Siwaogopi kwa sababu tayari mimi nimeshakuwa mzoefu wa kucheza finali na nimekumbana na timu kubwa kubwa ndani ya finali, lakini na wenyewe najua kweli kesho nitawaonesha kama mimi kweli ni bingwa mtetezi.
Okay. Yes, ni kwamba utawaonyesha na wao pia lazima waonyeshe kile ambacho wamekiandaa kwa muda mrefu. Kuna ngao ya jamii ambayo labda mwishoni kwa kumalizia inayoandaliwa kati ya I2 Espoir dhidi ya R1 Sport, show ya kibabe ya mtoto ambaye hawezi kutumwa dukani, unahisi itakuwa ni nyepesi aidha? Maana nasikia kauli ambazo nilishawahi kuzisikia mimi binafsi kutoka kwa I2 Espoir kwamba wanamtaka sana R1 ambaye ni bingwa wa watoto wadogo ligi ya Dallas Mabarua Cup ya Championship ambayo ilikuwa inaendelea. Mchezo huo na wenyewe tutazamie kuona mchezo wa aina gani?
Ya, mchezo huu mtazamie kuona mchezo mzuri kwa sababu ni kitu ambacho nimekiandaa sana na nakwenda wasubiria kwa hamu sana, kwa sababu ili niwaoneshe kama daraja la pili wenyewe wanaweza. Yani mpira humu unaona ni mpira mmoja, yani tofauti tu ni jina la daraja. Lakini napenda nitetelee kweli ubingwa wangu wa daraja la pili, na pili nioneshe watu wa daraja ya pili kama kweli tunaweza kushindana na watu wa daraja la kwanza. Na kweli mtazamie kule kuona mchezo mzuri, na mchezo utakuwa mzuri sana, na mimi nawaambia wenzangu wajipange, wasije wamedharau eti ninacheza na daraja la pili nitawapatisha aibu.
Okay, ikifikia hatua unafika mkono aidha wiki mechi yenu utajisikiaje? Maana wale ni hatari sana wa fire fire hivi.
Sawa, mimi nategemea Mungu, ndio maana anaitwa Paulo Mtume, ana dhambi. Kwa hiyo wenyewe wafanye fire fire zao nini, lakini najua ishara nitawaonesha kweli mpira huko miguuni, lakini kwenye mbwembwe za sufuria jikoni nini, ni vitu vya zamani hivyo, kishirikina vina kitu, wanakuambia vile ni vitu vya uongo na kweli.
Kulingana na uzoefu ulionao kocha, hivi mpira ni uzoefu, mpira ni akili, aidha mpira ni kitu gani? Mpira tu mpaka unafikia hatua ya kupata matokeo mazuri.
Ya mpira ni akili. Yaani unapotumia akili ndio utapata na uzoefu, kwa sababu hauwezi kutumia uzoefu bila kuwa na akili. Lazima kwanza ujipange, uwe na akili na uwe pale unaangalia bana, hata kama mimi kocha najua jinsi ninavyopanga kikosi changu kinaenda hivi, na wewe mchezaji nikishakuambia na wewe nifuate mimi kocha, ndo akili ili kisha utatumia uzoefu wa ligi. Kama hivi wachezaji wangu wameshazoea kucheza makombe, umeona kwenye mafainali wanakuwa ni vizuri sana, sasa wameshakuwa na uzoefu.
Yes, Paulo Mtume hana dhambi, maneno ya kocha, lakini pia fainali ya The Fighters dhidi ya I2 Espoir itakuwa ni nyepesi. Yaani maneno yake tu, subiri tuone miguu ya wachezaji inafanya nini kulingana na maelekezo ambayo wanapewa. Haogopi, lakini mimi naona naogopa kwa sababu bado kombe halijachorwa, mbuzi zile hazina nembo, hazina tattoo ya I2 Espoir, aidha hazina tattoo ya The Fighters. Mimi ni Captain El Milagros.
Marechal TV, like, comment, share, subscribe kwa ajili ya kuwa wa kwanza kupata notification zetu. Tukutane fainali, uwanja ni wa Bunagana JRS Cup Knockout.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.